Kathratu dua ni kufanya wingi wa kuomba dua. Sehemu gani karibu ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ni katika sala, fi sujud. Sasa leo ikiwa utaambia watu wafunge misikiti, kuna watu sala kwao ni ngumu, kusali mtihani. Ukimfungia msikiti ndio ushampa go ahead, nenda kalale, nenda kastarehe. Lakini anaposikia hayya ala salati hayya ala falah, yastahi min Allah, humuonea haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaitikia adhan, akaitikia da'wa na nidaa anayoitwa. Na aqrabu ma yakunu al-abd, sehemu karibu mja anaojikurubisha na Allah, wa huwa sajid, ni katika sujud, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amma fi sujudi faakthiru fihi min ad-du'a faqamuna an yustajab. Ama katika sujud fanyeni wingi wa kuomba dua, ni hariyun na ni haraka kuitikiwa dua yako. Ayuha almu'min, akthir min as-sujudi wa akthir min du'a Allahi azza wa jalla, asa huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuondolea haya yaliyotutia hofu. Ilikuja hadithi ya Abdullah ibn Umar qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man fataha lahu minkum baba ad-du'a futihat lahu abwab ar-rahma, au man futiha lahu, yule aliyefunguliwa kati yenu nyinyi mlango wa dua, yani Allah akamfanyia wepesi wa kuomba Allah, Allah akamfanyia wepesi wa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, futiha lahu abwabur rahma, huyu Allah amemfungulia mlango wa rahma. Mu'min, unatakiwa kila wakati kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kumuomba Allah ndiyo tawakkul ala Allah, ni katika kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wala tusichukue asbabu peke yake tukaacha mafungamano ya nyoyo zetu na Mwenyezi Mungu. Lazima tuchukue asbab maali yaqini, pamoja na yaqini ya kwamba popote utakapokuwa wewe, aina ma takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada, hata ukajifungia wapi, ikiwa umeandikiwa kadari yako ni hii, yatakufikia. Usiwe na hofu na hili ya Abdullah, na umuombe Allah tabaraka wa taala akukinge. Wala haimaanishi kumuomba Allah ya kukukinga wewe inamaanisha umeondoa na wewe si mwenye kumtegemea. Hapana, huko ndiko kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hakuna sababu kubwa zaidi ya kuregea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anatuambia, dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aidi nnas. Haya yote haya yaliyotutia hofu na yakatia hofu na wengine ni kwa sababu ya madhambi tunayoyafanya. Sasa twakimbilia, badala ya kukimbilia kuregea kwake na kutubia na kumsujudia na kumwomba, tunazama katika maasi, tunakimbizwa kumwomba Allah tabaraka wa taala na kumnyenyekea, badala yake ni kuzama katika munkarati wa ghairiha. Hilo si suluhisho wala sio si tawakkul. Tukubali tumemkosea Mwenyezi Mungu sharqan wa gharba, mashariki na magharibi, turegee kwake Allah tabaraka wa taala, tutubie. Yeye ndiye aliyeleta maradhi, wa idha maridtu fahuwa yashfin. Yeye ndiye aliyeleta maradhi na ndiye mponyaji. Yeye ndiye mwenye kuleta balaa na yeye ndiye mwenye kuanua na kuondoa balaa kama hizi. Mbona imani zimekuwa chache ya ibadallah? Mbona qillat at-tawakkuli ala Allah imejaa ndani ya nyoyo zetu? Ya ibadallah, akthiri min ad-du'a, fanyani wingi wa kumwomba Allah tabaraka wa taala. Man futiha lahu abwab au bab ad-du'a, aliyefunguliwa mlango wa dua, futihat lahu abwabu rahma, huyu amefunguliwa mlango wa rahma. Thumma qala an-nabiy alayhi salatu wassalam, ma su'ila Allahu shay'an yani ahabba ilayhi min an yas'ala al-afiya. Haombwi Mwenyezi Mungu na chochote anachokipenda zaidi kuliko kumwomba kwake Allah atupe afya. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na akasema Mtume alayhi salatu wassalam, inna ad-du'a yanfa'u, hakika dua ni yenye kufaa, ni yenye kusaidia.
Mimma nazala wa mimma lam yanzil, kwa yale ambayo yaliyoshuka na yale ambayo bado hayajashuka. Fa alaikum ibadallahi bidua, kithirisheni enyi waja wa Allah na kumuomba Allah tabaraka wa taala.